Wako umefika kijana, wa kufanikisha mipango yote ya maana. Mjasiriamali kijana, usichoke, kazana, pambana, ruka juu.
Karibu tena msikilizaji wa kipindi cha Fema Radio Show, kipindi kinachokujia kila wiki katika redio yako, kinacholenga kuelimisha wewe kijana mwenzangu kuhusiana na masuala ya kilimo, kilimo cha biashara. Na bila kusahau basi kipindi hiki kinaletwa kwako na shirika la Femina kwa ushirikiano na mashirika ya BSTC, ANSAF pamoja na ubalozi wa Denmark.
Na kukuletea kipindi hiki ni sauti zile zile za watu wawili, Michael Baruti pamoja na Rebecca Gyumi. Anatabasamu tu hapa. Rebecca, mambo vipi?
Poa kabisa Michael.
Weekend kila kitu kimeenda poa, eh?
Mzuka. Shwari kama kawa.
Safi sana. Unaonekana uko fresh, uko fresh sana. Bwana, leo tunazungumzia swala ambalo kwa lugha ya Kiswahili halisi inaitwa viuatilifu. Kwa Kiingereza wanaita pesticides, lakini tukija katika lugha ya Kiswahili rahisi ambayo kila mtu ataelewa, tunazungumzia dawa za kuzuia wadudu mbalimbali kwenye mazao, hususan mazao haya yakiwa mashambani.
Okay.
Yeah.
Na Bwana Mkude Bongwa yeye ndo ametokelezea leo kwenye kilimo na anashirikiana nasi uzoefu wake katika kutumia viuatilifu kama Michael anavyosema, lakini kama utakuwa bado unashangaa shangaa, tunazungumza dawa za kuzuia au kuua wadudu shambani.
Lakini kwanza tusikize vijana ambao wanajishughulisha na kilimo ambao tulizungumza nao. Wenyewe wanafahamu nini kuhusu viuatilifu? Wana elimu ya kutosha? Wana ufahamu wa kutosha? Wasikilize hao, then tutamsikiliza Mkude Bongwa.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Ni jambo la furaha kwa wakulima wa Tanzania kupata mbolea wanayohitaji kwa wakati wanapohitaji ili kuwa na kilimo chenye tija.
Zile vocha za mbolea, yaani wameleta wakati kilimo tayari kishapita. Tunaanza kufanya kazi kuanzia mwezi wa 3, lakini vocha zinakuja mwezi wa 5.
Wacha masihara. Kwa nini zoezi la kila mwaka liwe na ucheleweshaji wa kuwatia hasara wakulima?
Wewe na sisi ACT kwa pamoja tuhoji kwa nini hatua hazichukuliwi kukabiliana na uzembe huu.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Juu ya madawa wanakuwa hawana elimu kwa sababu hawaelimishi juu ya kuyatumia yale madawa. Sasa wale wanatakiwa wawe waelimishwe kwanza juu ya kutumia yale madawa, kwa sababu madawa mengine yanaweza kawa effect kwamba ni madawa mengine anaweza kutumia tofauti na wale ambao wataalamu ungekuja kumueleza hapa unafanya hapa inabidi ufanye hivi, lakini wanakuwa hawana elimu. Ni kwamba wale wanakwenda wananunua tu yale madawa, lakini kuyatumia hawawezi wakayajua wanatumia vipi.
Yaani ile ni kwamba unafika tu unanunua, imadi unafika unaambiwa bwana, hii mbolea au hii dawa itaua wadudu kwenye bidhaa yako, kwenye mazao yako kadhaa hayo unaotumia. Kwa hiyo kusema kwamba una elimu ya hivi au hivi, na unaweza ukafika ukaweka yale madawa, mazao yale yakafa. Maana inakuwa huna elimu.
Fema Radio Show, kipindi cha kijanja.
Nimetokelezea.
Tokelezea, tokelezea, tokelezea.
Tokelezea.
Hapa unazungumza na Mr. Mkude Bongwa, tupo kwenye kata ya Kichangani na hapa bustani yenyewe inaitwa Kizota. Kwa hiyo tunaishughulika zaidi na masuala ya kilimo cha mboga zaidi. Hasa zaidi mimi nalima sana mchicha. Huwa yapo yanatokea magonjwa ya kushambulia wadudu, lakini kwa msimu. Kuna wadudu ambao wanakula ule mchicha ambao hasa kipindi kile cha masika au cha mvua zikiwa nyingi. Kuna wadudu fulani wanazaliwa mle ndo wanakula sana majani yale mchicha. Kuondoa maana yetu kwa kwenda kupata, kuna bibi shamba anakuja hapa tunapata ushauri, na vile vile kuna maduka ya pembejeo ambayo tunanunua madawa kwa niaba ya kupulizia mle.
Fema Radio Show.
Hapa ugonjwa zaidi ya wadudu hakuna. Ila kuna ugonjwa, yani kuna vidudu fulani kama viwavi hivi, tuna vita viwavi au nini? Wadudu tunasema mafuta au viroboto. Ule mara nyingi sana kipindi cha jua kali huwa wanajaribu kufonza majani ya mchicha. Wadudu zaidi wanatokea kwa sababu kipindi cha ukame kile cha majani cha jua kali ndio maana wanatokea. Wale pale zaidi tunatumia maji tu, hawana dawa. Maji ukimwagia mengi, ardhi ikiwa baridi, basi wale wanaondoka. Madawa zaidi tunachukua kwenye maduka ya pembejeo za kilimo ambazo zinaweza zinasaidia mle. Pale zaidi tuna, kwa sababu maelekezo, kwa sababu wale nao ni wataalamu kidogo wa masuala ya madawa yale, kwa hiyo tunauliza na tuelekeza. Zaidi tunatumia hii kaleti na silicone.
Fema Radio Show, kipindi cha kijanja.
Habari zaidi kwa sababu unapokwenda madukani pale unaangalia, unaambia bwana kuna tatizo hili na hili, nakwambia basi dawa hii ndio inafaa kwenye mboga. Kwa hiyo unamwambia bibi shamba kipindi hicho shamwambia, tunaongea naye basi anakuambia nendeni madukani mkaangalia dawa ambazo zinaweza kufanya, zinaweza kafaa. Kwa hiyo naye sio mtaalamu sana kwa madawa. Kwa hiyo kwa sasa hivi ndio imeonekana kwamba basi Kwa sababu ni tatizo ambalo kila mwaka. Kwa hiyo inabidi sasa mnaenda kwenye maduka madawa yale mnanunua. Kwa hiyo mnapewa maelekezo kila kitu mpaka jinsi ya kutumia.
Fema Radio Show.
Wao wanatoa mbegu za mahindi, umeona? Wanatoa mbolea za chumvi chumvi. Kwa hiyo na sisi kiutaalamu, kwa hiyo mbolea ya chumvi chumvi bado tunikuta kwamba kwanza inaharibu ardhi. Sasa mahindi wanatoa mahindi, lakini sasa mahindi sisi labda kwa ajili tunasema tuna mashamba mengine za pembeni, ndio tunasema tunachukua.
Fema Radio Show, kipindi cha kijanja.
Ruzuku hiyo ilitakiwa ije bustani, kama kwa mfano tutie mbegu za nani, mbegu za mchicha, mbegu za chenizi, mbegu za figiri, na hiyo ingekuwa vizuri zaidi. Tungejua kwamba hiyo tunapata tumeletewa ruzuku, lakini ruzuku hizo hakuna.
Fema Radio Show.
Nimetokelezea.
Tokelezea, tokelezea, tokelezea.
Tokelezea. Baada ya kusikiza story ya Mkude Bongo ambaye ametokelezea kwenye Fema Radio Show wiki hii, tulipata nafasi tukaenda Morogoro, tukaenda pale SUA, hiki ni Sokoine University of Agriculture au chuo kikuu cha kilimo Tanzania, kwa Morogoro pale. Tukafika SUA pale tukapata nafasi ya kuzungumza na mhadhiri mmoja kati ya wahadhiri waliopo pale, Dr. Delfina Mamiro. Dr. Mamiro ana utaalamu wa kutosha tu kuhusiana na swala la viuatilifu, kuhusiana na madawa. Amefanya tafiti nyingi tu, yuko pale kwenye kitengo cha crop science. Au tunaweza kusema nini, sayansi ya mazao eh?
No, umeweza kuwa mtaalamu wa kilimo siku hizi Michael.
Bwana we,
Itabidi tulipe Femina, maana naona sisi siku hizi tunaweza kuwa na utaalamu.
wiki ya 11 hivi nisijue nitakuwa kiamisho kilaza kiasi hicho.
Safi sana Michael.
Tumsikize Dr. Delfina Mamiro akizungumzia kuhusiana na viuatilifu na jinsi gani unaweza kutumia kwa njia sahihi ili kuboresha mazao yako. Baada ya hapo tutarudi, mimi Michael Baruti pamoja na bibie Rebecca Gyumi. Karibu.
Fema Radio Show.
Mkulima wa Tanzania atawezaje kujua iwapo mbegu anayonunua ni ya kweli ili kilimo chake kiwe cha tija?
Wanaweza kuletea popo nembo na kwa Onyx, lakini ndani ukuti ile mbegu Onyx. Baadaye zinatoka hizi. Kwa hiyo kwa wanunuzi wanaokuja hapa hizi hawazihitaji, kwa hiyo zinauzia shambani.
Wacha masihara. Ni juhudi gani zinafanywa kuwalinda wakulima wetu wasipate hasara kama hizi?
Wewe na sisi ACT kwa pamoja tuhoji kwa nini hatua hazichukuliwi kukabiliana na hujuma hii.
Fema Radio Show, kipindi cha kijanja. Jembe, jembe, jembeni, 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 jembeni.
Baadhi ya magonjwa machache hapa kwetu Tanzania ni pamoja na yale yanayosababishwa na ukungu au kuvu. Kuvu kwa kitaalamu wanaita fungus, kama vile ugonjwa wa mabaka mnyauko wa majani ya mahindi, kwa kitaalamu wanaita maize grey leaf spot disease. Na magonjwa mengine ni kama magonjwa ya batobato ya mahindi au maize streak disease. Kwa kawaida magonjwa ya virusi hayana tiba, ila yale yanayosababishwa na kuvu au kiua kuvu kinaweza kutumika kutibu magonjwa hayo. Lakini jambo lingine ambalo siku hizi limesahaulika sana hapa kwetu, baada ya mahindi kuvunwa na kuwekwa ghalani, yanashambuliwa pia na kuvu inayosababisha sumu kwenye mahindi. Mara nyingi sasa hivi mtasikia vyakula vingine vinakutwa na sumu hiyo ya kuvu, kwa mfano aflatoxin ambayo imeshika kipaumbele katika kuharibu mahindi ambayo yamehifadhiwa ghalani. Na hatua ya kupigana na tatizo kama hilo ni kuhakikisha mahindi yamekauka vizuri sana kabla hayajawekwa ghalani, na pia kuhakikisha kwamba hayakushambuliwa na magonjwa hayo yalipokuwa shambani. Zao la mpunga hushambuliwa na magonjwa mawili makubwa, ugonjwa wa mnyauko mabaka ya majani ya mpunga au rice blast disease, na ugonjwa huu hushambulia masuke na husababisha hasara kubwa. Ugonjwa mwingine ni ugonjwa wa batobato ya majani ya mpunga, na ugonjwa huu husababisha mpunga kuwa wa njano na pia hudumaa katika ukuaji wake. Ugonjwa wa batobato ya mpunga husababishwa na virusi na hauna tiba yoyote. Nyanya ni zao muhimu na hushambuliwa na magonjwa mengi hasa zikioteshwa wakati wa mvua. Ndio maana utakuta wakulima wengi wanapenda kulima zao hili wakati wa kiangazi ili kukwepa magonjwa. Magonjwa mengi husababishwa na kuvu na bakteria. Kwa mfano, mnyauko fuzari na mnyauko mabaka na matunda ya nyanya ni magonjwa ambayo yanasababisha hasara kubwa kwa mkulima wa nyanya. Kuna ugonjwa mwingine wa virusi kama batobato ya nyanya au kwa kitaalamu tomato yellow leaf curl. Lakini kwa ujumla wake magonjwa ya nyanya Yale yanayosababishwa na kuvu huwa kuna kiua kuvu vinavyopatikana madukani kwa ajili ya kutibu magonjwa hayo. Lakini magonjwa yanayosababishwa na bakteria au virusi huwa hayana tiba.
Jembe, jembe, jembeni, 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 jembeni.
Kitunguu ni zao ambalo watu wengi wanafikiri halishambuliwi na magonjwa, lakini kwa ujumla wake hushambuliwa na magonjwa mawili makubwa hapa kwetu. Ugonjwa mkubwa ni ule wa mnyauko mabaka Alternaria vitunguu, au kwa lugha ya kitaalamu onion purple blotch disease, na ugonjwa wa kuoza shingo ya vitunguu. Huu ugonjwa wa mwanzo ambao ni ugonjwa wa mnyauko mabaka Alternaria vitunguu, kama hautadhibitiwa shambani unaweza ukasababisha hasara ya asilimia kati ya 80 mpaka 90. Na huu ugonjwa wa kuoza shingo ya vitunguu, kama utashambulia vitunguu vilivyohifadhiwa ghalani, mkulima anaweza akapoteza mazao yake yote. Hatua ya kwanza, mkulima anatakiwa kuzingatia kanuni bora za kilimo cha mazao husika. Kila zao lina kanuni zake za kilimo na mkulima anatakiwa azingatie kanuni hizo. Pia kwa kutumia mbegu bora zilizothibitishwa, mkulima anaweza akapunguza magonjwa. Mbegu iliyothibitishwa ina maana ina ubora, inaweza kukinzana na magonjwa na pia inakuwa imekuja kwa mkulima bila kuwa na vimelea vya magonjwa mbalimbali. Hatua ya tatu, mkulima anaweza kulima jamii ya mazao yenye ukinzani na magonjwa husika. Orodha ya mazao na jamii zake zenye ukinzani inapatikana kwa wataalamu wa kilimo, na ni vizuri mkulima atafute ushauri kwa mtaalamu wake wa kilimo wa kata au wa kijiji mahali anapolima.
Jembe, jembe, jembeni, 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 jembeni.
Hatua nyingine ya nne ni kwa kutumia viuatilifu kama viuakuvu maalum kwa magonjwa husika. Pia na hapa mkulima azingatie ushauri wa bwana shamba. Kwa kawaida mkulima anahitaji ushauri wa bwana shamba au mtaalamu wa kilimo ili kuweza kutambua magonjwa mbalimbali, kwa sababu magonjwa ni aina nyingi na yanasababishwa na vimelea vya aina mbalimbali pia. Pia kuna dalili zingine shambani mkulima anaweza akafikiri ni magonjwa, lakini unakuta kwamba ni upungufu wa vyakula vya aina mbalimbali kwenye udongo au viini mbalimbali kwenye udongo vinasababisha mimea kuonekana kuwa na matatizo, lakini kumbe sio ugonjwa. Kwa hiyo ili mkulima aweze kujua ni magonjwa gani yako shambani au kuna tatizo gani, ni lazima awasiliane na bwana shamba wa eneo lake.
Jembe, jembe, jembeni, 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 jembeni.
Kwa ujumla, viuatilifu vya aina yoyote ni sumu kwa binadamu na kwa mazingira yake, kwa maana huandaliwa kwa ajili ya mimea na si kwa ajili ya binadamu. Ni vyema basi mkulima kupata ushauri kutoka kwa bwana shamba ili kutumia kiuatilifu sahihi kwa ugonjwa husika. Hapa ni azingatie kwamba serikali imeweka mabwana shamba katika ngazi ya kata, ngazi ya vijiji na hata wilaya ili mkulima aweze kupata msaada. Ninatoa ushauri kwamba mkulima anapoona tatizo katika shamba lake aende kumuona bwana shamba. Asisubiri bwana shamba aje kumuona yeye, ila ni yeye achukue hatua ya kwenda kumuona bwana shamba ili aweze kumpa msaada. Mkulima anaweza kupata taarifa au habari kuhusu viuatilifu kwa kujisomea majarida na machapisho mbalimbali, kuhudhuria semina mbalimbali na pia kusikiliza mada mbalimbali za kilimo kutoka kwenye vyombo vya habari.
Jembe, jembe, jembeni, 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 jembeni.
Serikali imeunda taasisi ya kudhibiti na kuhakiki ubora wa viuatilifu kwa jina ni TPRI na iko Arusha. Taasisi hii ndio inadhibiti viuatilifu vyote vinavyotumika hapa nchini kuhusu ubora na pia kuangalia je, zinaweza kutumika kwa muda gani. Pia mabwana shamba ni washauri na wa wakulima kuhusu mambo yote yanayohusu kilimo, ni pamoja na viuatilifu. Kwa hiyo mkulima akiwa na tatizo au na shida au swali kuhusu kiuatilifu, ni bora amuone mkulima wa kijijini kwake au mkulima wa kwenye kata yake, na kama anaweza kusoma majarida mbalimbali pia asome.
Jembe, jembe, jembeni, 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 jembeni.
Haya, umesikia jembe letu la leo akiwa jembeni kama tunavyosema, na natumaini utakuwa umepata mawili matatu ambao umetoka nao kutoka hapa kwenye kipindi hiki cha Fema Radio Show.
Fema Radio Show.
Wakulima wa Tanzania wamebahatika kuwekewa utaratibu wa vocha kuwawezesha kupata pembejeo na hivyo kulima kwa tija.
Unakuta mpaka umeshapanda mbegu zako hizi unazohifadhi wewe mwenyewe, lakini kwa sababu ile vocha inakuja na mbele inakulazimu uchukue wakati ushapanda.
Wacha masihara. Kwa nini zoezi zuri kama hili la vocha liwe na vizingiti vya kuwatia hasara wakulima?
Wewe na sisi ACT kwa pamoja Tuhoji kwa nini hatua hazichukuliwi kukabiliana na uzembe huu.
Fema Radio Show.
Anaitwa Mzungu Kichaa. Kama wewe ulikuwa unafuatilia mashindano ya mziki maarufu sana nchini Tanzania ya Bongo Star Search, alishawahi kuwa mmoja wa majaji. Hapa anakuja na wimbo wake anatuambia tuende kazi. Kijana, karibu tusikilize alafu tutarudi.
Muda umefika kuamsha hisia, tuunge mkono, tutafute njia. Kila kona kuna kijana analilia, anataka hela bila kuhangaikia.
Fema Radio Show.
Jielimishe kuwa hiyo haiwezekani, jiheshimu, usisubiri sadaka. Kila siku za wiki mikiki mikiki, haraka inazaa baraka. Mzungu kichana yo anahangaika, ameshazoea maisha ya Kiafrika, amesoma hadi chuo na masomo ya kitaa.
Fema Radio Show.
Alikuwa maskini, aliitwa mzungu njaa. Twende kazi vijana, tutafika mbali sana, tusiache kazi mana bila kazi tutakwenda mrama. Usiwasikilize watu wenye blabla, watakupora ulionayo, utabaki na njaa, kisha utakuwa unadhurura kitaa. Tafuta watu wazuri wanaokufaa, ukikosa kazi bora ujiajiri. Kila mtu ana kipaji, sio siri. Safiri kakiri, sasa ameoa mke wa pili. Usiwe na wivu na aliye na hela, kumbuka uhuru wa maisha ya kisela. Wengine wanasema wenye hela nyingi wanaishi jela.
Fema Radio Show.
Twende kazi vijana, tutafika mbali sana, tusiache kazi mana bila kazi tutakwenda mrama. Unaweza kujiuliza kama huyu jamaa amekuelimisha, fanya kazi kutimiza njaa, usifanye kazi kwa sababu ya tamaa. Ukiwa na bahati usimsahau mwenzio, kumbuka kumwelekeza asiyejiweza, mfundishe taratibu, usiwe na mbio, naye apate mafanikio. Tugawane umasikini, tuoteshe uendelevu, kisha tutahakikisha mapato kwa watu wote.
Fema Radio Show.
Twende kazi vijana, tutafika mbali sana, tusiache kazi mana bila kazi tutakwenda mrama.
Fema Radio Show.
Twende kazi vijana, tutafika mbali sana, tusiache kazi mana bila kazi tutakwenda mrama.
Fema Radio Show.
Bwana Ishi na Tuli ndio habari ya mjini. Kama ulikuwa hujui, tumekujuza, unafahamu sasa. Na kupitia mfululizo wao wa vioja na mambo yao yanayotokea nyumbani, kila wiki tunasikia maisha yao na harakati zao katika kilimo. Mimi ningependa nikukaribishe tena, twende tukamsikilize Bwana Ishi na Tuli wanalipi leo. Karibu.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Hili nalo ni tatizo, tena ni tatizo kubwa. Mtu kabla ya kufanya jambo lolote unatakiwa ufanye utafiti kwanza, vinginevyo inaweza kula kwako pasipokuwa na sababu.
Kwani unasema hivyo mpenzi?
Nimekutana na jirani hapo hapo nyuma hapo, analalamika shamba lake lote limeliwa na wadudu.
Inakuwaje hadi shamba zima liliwe na wadudu? Halikuwa wapi? Si hasara hiyo jamani.
Tena hasara kubwa, shida kubwa, watu wengi wanakimbilia kununua dawa za kuulia wadudu shambani kabla ya kupata ushauri kutoka kwa wataalamu wa kilimo.
Sasa mbona nyie mashamba yenu yashambuliwi na wadudu? Hamekuwa wachoyo kwa wenzenu nyinyi. Maana wewe na wifi mashamba yamenawili, yani mashamba yani mazuri hasa.
Sisi sio wachoyo. Wewe unafikiri kwa nini sisi tunamng'ang'ania bibi shamba muda wote? Tunampigia simu, bibi shamba uko wapi? Bibi shamba sijui kitu gani. Kwa nini tunamng'ang'ania? Tunajua tunapata ushauri kutoka kwake na ule ushauri tunauzingatia na kuufanyia kazi.
Ndio maana mambo yenu super.
Ndio maana yake kama ulikuwa hujui.
Fema Radio Show, kipindi cha kijanja.
Walikuwa ni Bwana Ishi na Tuli wakiendelea na mikiki mikiki yao ya kila wiki. Hii ni Fema Radio Show, bado tunasisitiza funguka shambani, peta maishani. Michael Baruti pamoja na bibie Rebecca Gyumi humu ndani. Tuna nusu saa tu ya kuweza kukaa na kuzungumza na wewe kila wiki. Hii ni Sema na Fema, ambapo tunapata nafasi ya kusoma ujumbe mfupi wa maneno ambao umetutumia kwa kutumia namba 15665. Cha kufanya tu unachukua simu yako, sehemu ya ujumbe mfupi wa maneno, unaandika ujumbe wako bila kusahau jina na sehemu uliopo, kisha unatuma kwenda namba 15665. Tuna message nyingi sana Rebecca kwa siku ya leo.
Naona kama umefunguka sana mwanzoni.
Nyingi nyingi sana.
Labda mimi nafikiri nianze kusoma kwanza alafu utakuja baadaye.
Uzuri sijitolei, nalipwa fresh tu.
Imekaaje hiyo? Basi kaa chini kwanza, subiri.
Twende.
Haya, naomba nisome SMS ambazo tumepata kutoka kwa wewe msikilizaji wetu kupitia namba ambayo Michael ameitaja ambayo ni 15665, na nina message kutoka kwa Grace Darabe, anatoka Haydom, Manyara. Yeye anasema wanaume wapewe elimu nzuri juu ya mfumo duni wa maisha ili kuweka usawa juu ya pande hizi mbili. Wazo langu ni kutoa elimu kwa watu wote juu ya haki na wajibu wa raia ili washirikiane kwa kile kinachohusu kilimo na uzalishaji ama mauzo. Message nzuri sana kutoka kwa Grace, kwa kweli tunashukuru sana sana sana. Hii nyingine inatoka kwa Katebo, Rom L Katebo kutoka Nyamhoza, Kigoma, ambaye yeye anasema tuombe serikali tupatie mbolea kwa muda mwafaka, mafanikio yao yatatuhamasisha sisi tusiopenda kazi hiyo tuipende na kujiingiza kwenye kazi hiyo. Yeye anasema ni mimi Rom L Katebo kutoka Nyamhoza, Kigoma. Na message ya mwisho hapa kutoka kwangu, huyu anasema ni Joseph Wambea. Kinachangia sana ni elimu ndogo. Wanawake wengi hasa wanaoishi vijijini hawazijui haki zao. Wakipata elimu unyanyasaji utapungua. Michael, hizi ni message nzuri ambazo zilikuwa zinajibu swali la wiki iliyopita ambalo kimsingi lilikuwa linauliza au linasema kwamba takwimu nyingi, takwimu ambazo zilizopo zinaonyesha kwamba wanawake wengi nchini Tanzania wanajihusisha na kilimo kuliko wanaume. Sasa tufanye nini basi ili kuleta usawa wa jinsia katika shughuli hizi?
Yeah, na ili kwa faida ya mtu ambaye anasikiliza, hii ni swali ambalo lilikuwa limekaa kimtazamo zaidi, kama kila mtu atajibu kutokana na kile ambacho ameelewa yeye. Huyu bwana yeye amesema ili kuweka usawa katika kilimo kwa kijinsia ni lazima wake kwa waume tubadili mitazamo wa kuwa mwanamke ndiye pekee muhusika kwa kulima na kushirikisha jinsi zote katika kilimo na kupanga matumizi yatokanayo na hicho kilimo. Anaitwa Bwana Dika Sembe kutoka Mtwara, ambaye leo hii yeye amejishindia zawadi ya taa inayotumia mwanga wa jua kutoka kwao Sunny Money. Safi sana, hongera zake Bwana D Kasembe kutokea Mtwara. Hii ni Fema Radio Show, bado una nafasi ya kuweza kutuma ujumbe mfupi wa maneno kwenda namba yetu ile ile ya 15665. Kumbuka tu kuandika jina na sehemu uliotokea. Kwa kawaida baada ya kumtaja mshindi huwa tunakuwa na swali la wiki, lakini kwa wiki hii halitakuwepo. Hii ni kwa sababu wiki ijayo tuna maswali mengi sana ambayo mmekuwa mkiuliza toka kipindi kimeanza. Tuna mambo mengi sana ambayo mnataka kufahamu, lakini ukiachana mimi na Rebecca pia tuna maswali ambayo tunapenda kufahamu zaidi kuhusiana na swala zima la kilimo. Kwa wiki ijayo tutakuwa na mtaalam live ndani ya studio. Tutakuwa na mtaalam live ndani ya studio ambaye tutakaa tutazungumza naye na kujibu maswali yote ambayo tumekuwa tukiulizwa toka tulipoanza Fema Radio Show. Cha kufanya, andaa swali lako sasa hivi, inaingia sehemu ya ujumbe mfupi wa maneno, kisha tuma kwenda namba 15665. Usahau jina na sehemu unayotokea. Jina na sehemu unayotokea. Tuma maswali yako na wiki ijayo tutakuwa na mtaalamu ndani atatiririka ipasavyo. Usiwe na wasiwasi.
Nisisitize tu ni kipindi maalum, kwa hiyo tutakuwa live kama Michael anavyosema. Kwa hiyo kwa mambo mengi zaidi au kama unataka kujua mambo mengi zaidi kuhusiana na kilimo, andika tu kama Michael ambavyo anaelekeza. Nikumbushe tu tuna shindano la wajasiriamali wakulima ambalo linaendelea kwenye TV, lakini hiyo haimaanishi kwamba uache kusikiliza radio. Wale washindi wa radio, kuna swali tulipata kwamba je, kwa sababu sina TV, kwa hiyo kama ninaweza kushinda kwenye radio inabidi niangalie kwenye TV ili nijione. Hapana. Radio na TV viko tofauti. Kama unashinda kwenye radio utatangazwa kwenye radio, na kwenye TV wana washindi wao pia huko, lakini tunasisitiza tu unaweza pia na wewe ukaangalia ukashiriki, kwa sababu wote tuko kwenye ajenda moja tu, kuwashawishi vijana wa Kitanzania wajihusishe kwenye kilimo, kilimo kama biashara.
Fema Radio Show, kipindi cha kijanja.
Ushuru wa mazao ni muhimu kwa maendeleo ya maeneo yetu, lakini anayelipa ni nani na analipa kiasi gani?
Wanaolipa 0.3% ni matajiri wenye viwanda. Mkulima mdogo mdogo huyu analipa yeye 5% of gross.
Wacha masihara.
Kwa nini pasiwepo kiwango sawa cha ushuru ili sote tulipe?
Wewe na sisi ACT kwa pamoja tuhoji kwa nini hatua hazichukuliwi kukabiliana na kasoro hii.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Nafikiri mpaka sasa hivi utakuwa umeshawajua washindi wa taa zinazotumia mwanga wa jua ni kina nani, eh? Na kama kawaida unaweza kuendelea kutuandikia kama ambavyo tumesema hapo kwenye sehemu iliyopita. Muda huu basi ni kwenda kuangalia mishemishe za shamba. Mimi kusema kweli tangu kipindi cha kwanza wanasema hii ni sehemu ambayo inanichekesha kupita zote. Huwa napata funzo lakini sijui kwa nini nacheka zaidi. Wewe naomba pia utuandikie sehemu hii unaipendea nini, na kufundisha zaidi na kuchekesha zaidi, au unaionaje unaje? Alafu tutakuwa tunaenda sawa. Twende tukamsikilize mkulima ambaye leo anatushirikisha mishemishe zake za shambani, alafu tutarudi.
Umpige pombe kwanza, alafu ndo utafute watu wake wa kupalia.
Wakaona ule mfuko unainuka unaruka hivyo, wakaona kuna kitu gani? Alafu mimi sikuwakimbiza wala nini.
Mishe mishe za shamba.
Mimi naitwa Mkwayo bwana, Mkwayo Salumu Mkwayo, mkazi wa Morogoro mjini hapa hapa. Kituko ambacho siwezi kukisahau, niliwahi kupanda mchicha. Matokeo yake siku nilopanda hiyo asubuhi yake maji yakawa yamejaa ghafla tu. Ikawa mbegu zangu zote zikawa zimeondoka na maji. Hilo ndio tukio ambayo siwezi kulisahau, ambayo ndio nilikuwa naanza kwa mara ya kwanza nimepata mkasa kama huo. Ukubwa kama robo eka hivi. Kiasi kwa kipindi hiko ilikuwa kama kiasi cha 200,000 hivi ningeweza kupata. Sikupata kitu kabisa yani. Yaani kiasi cha kwamba cha kuweka mbegu tu ile hapa asubuhi yake tu mafuriko akawa yamepita, yamechukua kila kitu. Kilichofuata baada ya hapo tukukaa chini tena kujiuliza kuomba msaada kwa ndugu na jamaa ili kunisaidia tena mbegu upya, kwanza kilimo tena kwa mara nyingine mpya.
Umpige pombe kwanza, alafu ndo utafute watu wake wa kupalia.
Wakaona ule mfuko unainuka unaruka hivyo, wakaona kuna kitu gani? Alafu mimi sikuwakimbiza wala nini.
Mishe mishe za shamba.
Kijana wenzangu popote pale ulipo unatusikiliza, kipindi ni Fema Radio Show. Natumaini mpaka sasa dakika hizi 30 ambazo zimerindima, umepata mawili matatu ambayo yanahusiana na kilimo. Mimi nimejifunza mengi, hasa kubwa likiwa ni kupata neno jipya, viwatilishi. Michael, nimepatia nimekosea?
Viuatilifu, viuatilifu. Rebecca.
Wakati nafikiria naweza kutamka sahihi, kumbe nakosea. Viuatilifu au dawa za kuua wadudu shambani.
Yes, viuatilifu. Ndio.
Kwa kweli leo nimepata kitu.
Yeah, na kama umepata nafasi ya kumsikiza Dr. Mamiro ameongea mengi sana.
Yeah.
Na katika vitu vingi ambavyo amevisisitiza, kwanza moja, umuhimu wa watu kuwa na mahusiano mazuri na mabwana shamba na mabibi shamba ili kuweza kupata elimu ya kutosha. Pili, kama inatokea kuna tatizo kwenye shamba lako ambalo unahisi unahitaji dawa, kabla wewe kwenda tu kununua dawa kwa ajili ya uzoefu, ni muhimu sana ukapata ushauri wa bwana shamba au bibi shamba, kwa sababu wale wapo kwa ajili yako. Kwa sababu wapo baadhi ya wakulima ambao wanaenda kujinunulia dawa kwa kutokana na uzoefu wao tu au kutokana na story ambazo wanazopewa. Hiyo inaweza ikawa ukanunua dawa ambayo haistahili au ukaingia katika matatizo. Unaweza hata kuunguza mazao saa nyingine. Unaona bwana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni muhimu sana kuvizingatia. Lakini tatu, fuatilia kilimo chako, fanya utafiti. Kama unataka kuingia kilimo cha aina fulani, jua zao lako unalotaka kulima linashambuliwa zaidi na magonjwa gani, jinsi gani unaweza ukapingana na hayo magonjwa na vitu kama hivyo, na na hakika ukifanya hivyo utafanikiwa sana. Kama bado una swali au kuna maelezo ambayo unataka kuyafahamu zaidi, haina neno, wewe tutumie ujumbe mfupi wa maneno au SMS kwa kutuma neno radio, RADIO, radio au radio. Unatuma neno radio kwenda namba 15665, 15665. Vivyo unaweza kutucheki kwenye mitandao ya kijamii, nazungumzia Facebook, ambao unaenda pale unatafuta Femina Hip afu unatu like, na sisi tunaandika tunakulike, afu tunakuwa tumelikeana, mambo yanakwenda fresh sana. Au ukatufollow Twitter @FeminaHip, inakuwa poa sana. Mpaka wiki ijayo, mambo mengine yanakujia mengi mengi sana na mazuri mazuri sana. Kama ukikosa hii au kama umekosa hii, imekula kwako sana. Lakini kama umesikiliza vizuri, nataka kuambia kitu kimoja. Mwambie rafiki yako na mwambie rafiki yako na mwambie rafiki yake. Tukutane wiki ijayo muda na wakati kama huu huu kwenye Fema Radio Show. Mimi naitwa Michael Baruti.
Na Rebecca Gyumi hapa.
Funguka shambani.
Unapeta maishani.
Yep. Bye bye.
Ciao.
Mwaka wako umefika kijana, wa kufanikisha mipango yote ya maana. Mjasiriamali kijana, usichoke, kazana, pambana, ruka juu.